Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa'lamu ma'ashara al-ikhwani yassarana Allahu wa iyyakum lil-yusra. Jueni ewe mkusanyiko wa ndugu, atufanyie wepesi Mwenyezi Mungu sisi na nyinyi. Wajannabana al-usra, na atuepushie sisi lilokuwa zito. Wa ghafara lana fil akhirati wal ula, atusamee Mwenyezi Mungu sisi akhera na duniani. Anna shahra ramadhana shahrun adhimul qadri, kwamba shahri mwezi mtukufu Ramadhani ni mwezi uliokuwa mkubwa wa cheo, walmanzila na kidaraja, inda Allahi wa inda rasulihi, mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake sallallahu alaihi wa sallam. Wa huwa sayyidu shuhuri, nao mwezi wa Ramadhani ni bwana wa miezi 12 hii. Faradha Allahu siyamahu ala almuslimina wa katabahu alaihim, Mwenyezi Mungu ameifaradhisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani juu ya Waislamu. Wakatabahu alaihim, akawafaradhishia juu yao wao lazima wafunge. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu atukushieo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao wameamini, umefaradhiwa juu yenu saumu hii kama ilivyofaradhiwa juu ya wale ambao waliokuwa kabla yenu nyinyi, hakika mtaepuka maasi mkifanya hivyo. Wafihi, na ndani ya mwezi wa Ramadhani, ani na kusudia shahra Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, anzala Allahu kitabahu wa ja'ala min layalihi lailatal qadri allati hiya khairu min alf shahr. Ndani mwezi mtukufu Ramadhani Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu chake, akajalia ile misiku ya ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku wa Lailatul Qadri, nao ni bora kuliko miezi 1000. Wal alfu shahr, na miezi 1000, aktharu min 83 sana, zaidi ya miaka 83. Fataamal hisaba dhalika, taamali basi na kuzingatia hesabu hiyo. Watafakkar fi nafsika, fikiri katika nafsi yako. Ayu lailatin hadhihi laila, ni usiku upi huo? Ni usiku gani huo? Allati, usiku ambao sarat inda Allahi khairan, umesiri yani umekuwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ni bora, wa afdala, na mtukufu zaidi, min hadhihi almuddati tawila, kuliko muda uliotajwa mrefu wa miaka 83 na zaidi. Waqala Allah ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukusheo, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan, mwezi wa Ramadhani huu ni ule ambao umeshushwa ndani yake, imeshushwa Qur'ani kutoka kwenye Lauhul Mahfudh mpaka kwenye Baitul Izza, jumlatan wahidatan, yote jumla moja. Qur'ani ambayo ni uongofu kwa watu na ubainifu na bainisha baina haki na batil, inatokana na uongofu wal furqani, na kupambanua baina haki na batil. Thumma qala subhanahu, kisha amesema Mwenyezi Mungu mtakatifu wa mawi ni wake, inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika yetu sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, kipi ambacho kimekujulisha wewe nini huo usiku wa cheo? Lailatul qadri khairun min alf shahr, usiku wa cheo Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000.
Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, huteremka ndani ya usiku huo malaika pamoja na arruhu Sayyidina Jibril alayhi salam ndani ya usiku huo, biidhni rabbihim, kwa amri ya Bwana wao, min kulli amrin, kutokana na kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekwisha kulihukumu kwa mwaka, ndani ya mwaka huo na unaofuatia, yani mwaka huo ambao unafuatia mbele. Salam, wanateremka na kilima hicho salamun salamun, alikuwa anatolea waumini wanaume na wanawake. Hiya usiku huo, hata hiya nao ni usiku huo, hata matla alfajiri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Hii ndio kazi wanaoteremka nayo malaika. Faarafana subhanahu annahu anzala alqur'ana fi Ramadhan, basi akatujulisha Mwenyezi Mungu takatifu wa mawe ni wake kwamba ameiteremsha Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thumma annahu anzalahu fi lailatil qadri minhu bilkhususi, kisha kwamba akaishusha Qur'ani ndani ya usiku wa cheo ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kuhusisha hasa. Wa hadha al-inzalu min al-lawhi al-mahfudhi ila baitil izza, hii kushusha hii Qur'ani ilikuwa kutoka huko katika Lauhul Mahfudhi mpaka katika hiyo Baitul Izza, min as-samai dunya, ilikuwa katika wingu wa dunia. Nazala al-Qur'anu jumlatan wahidatan min al-lawhi ila Baitul Izza, Qur'ani imeshuka yote kwa pamoja kutoka kwenye al-Lawhul Mahfudhi mpaka kwenye Baitul Izza. Wa nazala bihi Jibrilu alayhi salam bi amri llahi ala rasulihi alayhi salam mufarraqan fi nahwi 23 sana, ameshuka nayo Sayyidina Jibril alayhi salam kwa amri ya Mwenyezi Mungu kumshukia mtume wake sallallahu alaihi wasallam juu yao amani, hali ya kufarikishwa Qur'ani kuteremshwa kidogo kidogo kwa muda ambao unafikia miaka 23. Wa hiya muddatul wahyi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nao ni muda wa wahyi ambao uliokuja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Idh auha Allahu ilayhi wa huwa ibnu 40 sana, kwani Mwenyezi Mungu amemtumia wahi mtume wake sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwenye umri wa miaka 40. Wa qubida alayhi salatu wasalam an 63 sana, na imechukuliwa roho yake akiwa na umri wa miaka 63. Kadhalika qala alulama almuhaqqiquna min as-salafi wal khalafi rahimahumullah, hivyo hivyo ndivyo walivyosema ulama wenye kuhakiki mambo ambao wa salaf na khalaf. Fadlu shahri Ramadhan, fadlu shahri Ramadhan, sasa ubora wa mwezi wa Ramadhan. Wa fi fadli shahri Ramadhan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, Ramadhanu ila Ramadhan, Ramadhani mpaka Ramadhani, waljum'atu ila aljum'a, na Jumaa mpaka Ijumaa, wasalatu ila salati, na sala tano hizi swala mpaka swala nyingine, mukaffiratun lima bainahun, ni zenye kufuta madhambi yaliyokuwa katikati ya vitu hivyo vilivyotajwa. Idha jitunibatil kabairu, madhambi makubwa yakiepukwa. Huyu mwenye kuswali sala tano, mwenye kufunga kusali Ijumaa, mwenye kufunga mwezi mtukufu Ramadhani huu na unaokuja na iliyopita, hufutiwa dhambi zake, lakini kwa sharti ikiwa ameepuka madhambi makubwa. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema fi shahri Ramadhan, kuhusu huu mwezi wa Ramadhan, huwa shahru sabri, ni mwezi wa subira. Wasabru, na subira, thawabuhu aljanna, thawabu zake ni pepo. Waqala fihi, amesema pia kuhusu mwezi wa Ramadhani ndani yake, awaluhu rahma, mwanzo wa mwezi wa Ramadhani ni rahma. Na watu wengi wanafahamu labda ile kumi la mwanzo ni rahma, likiingia kumi la pili rehma hakuna. Kumi la kwanza ni rahma, likiingia kumi la pili ni maghfira, na rehma inabaki pale pale. Kumi la tatu itqu minan nari, maghfira na rehma zinabaki pale pale. Naam. Wa awsatuhu maghfira, na katikati ya kumi ya mwezi huo wa Ramadhani kuna maghfira. Wa akhiruhu itqun minan nar, mwisho wake ni kuachwa shingo huru na moto, kumi la mwisho lile. Alafu na kila siku Mwenyezi Mungu anaacha huru, na kila siku inazidi idadi.
Wa anna Allah ta'ala yanzuru fi awwali laylatin minhu ila almuslimin, na hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anaangalia mwanzoni mwa usiku wa mwezi wa Ramadhani kuangalia Waislamu. Leo mwezi umeandama usiku wa leo kuamkia kesho Ramadhani mosi, Mwenyezi Mungu anawaangalia Waislamu. Waman nadhara ilayhi lam yu'adhibhu, yule aliyemwangalia Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho hakioni, labda tukao labda hatawaona hawa hawa hawaoni. Yule aliyemwangalia kwa rehema, basi lam yu'adhibhu, hamwadhibu. Sasa hatari kubwa ikiwa watu wamevunja jungu, ikawa sasa wamo ndani ya furaha zao ndani ya usiku ule, wakaona labda mwezi hautaandama, au wakajua sasa pengine utaandama leo, lakini sisi tunabudi kuvunja jungu leo, wakaja wakawa katika hali nyingine. Ndo haya mtihani mkubwa utakuja kuwapata kwa mambo kama haya. Naudhu billahi min dhalik. Wayaghfiru lahum fi akhir lailatin minhu, na Mwenyezi Mungu anawasamehe mwishoni mwa usiku wa Ramadhani. Kesho Idi, usiku wa jana kuamkia leo Ramadhani ya mwisho. Kesho Idi, usiku wa leo utakuwa ni usiku wa Idi, usiku wa jana kuamkia leo Ramadhani ya mwisho. Basi anaangalia Mwenyezi Mungu. Waqala Jibrilu li Rasulillahi alayhi salam, Sayyidina Jibril alayhi salam amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, man adraka Ramadhana falam yughfar lah abadahu Allah, yule aliyediriki mwezi wa Ramadhani kisha asisamehewe, Mwenyezi Mungu amweke mbali mtu huyo, yani amweke mbali na rehma. Qul amin. Sayyidina Jibril anambia Mtume sallam, sema amin. Yo, dua hii nzito kweli. Huyo anaomba ni malaika, anajibiwa dua zake, anaitikia ni Bwana Mtume sallam, anajibiwa dua zake na kukubaliwa wote hao. Kwa hivyo hiyo ni hatari ya dua hii nzito. Faqala Rasulullah sallallahu amin. Mtume sana akasema amin. Nini maana ya amin? Maana yake istajibu dua ya Allah, jibu hii dua, tujibu. Alhadithi hiyo. Qultu, nimesema. Al-Imam Haddad radhiallahu anhu anasema wadhalika litayassuri asbabi almaghfira fi Ramadan aktharu minha fi ghairihi min ashhuri. Sababu hii mpaka akafika kusema maneno haya Sayyidina Jibrili kwamba aliyediriki mwezi wa Ramadhani kisha asisamehewe. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu Imam Haddad anasema kwa sababu ya wepesi wa sababu za kusamehewa waja katika Ramadhani, kwa sababu sababu zimekuwa ni nyingi zaidi kuliko za kusamehewa kuliko katika miezi mingine. Falaysa yuhramu almaghfiratu fihi illa man tafahasha iraduhu anillahi, basi hakuwa mwenye kusamehe kukunyimwa kukoseshwa msamaha huu ndani ya Ramadhani ila yule ambaye imekuwa tena uovu ule kupanyongo kwake, kumpa nyongo Mwenyezi Mungu, yani kupuza. Wa adhumat jaraatuhu ala Allah taala, na kuwa ukubwa ule ujeuri wake na ujasiri wake ya kufanya maasi ndani ya Ramadhani. Fastaujaba albu'da watarda an babillahi, haya yote yamesababisha yeye kuwekwa mbali na kufukuzwa kutoka kwenye mlango wa Mwenyezi Mungu. Naudhu billahi min dhalik. Nasalu Allah al-afia min sukhtihi wa adhabihi wa jamii balaihi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu afya. Afya ni kilma ambacho cha kumwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na kila janga la maudhi, kero, maafa, madhara. Kimekusanya kilima kwa duniani na akhera. Basi min sukhtihi, ukitaka kusema pia min sakhatihi, kutokana na hasira zake na adhabu zake na mabalaa yote na mitihani yake Mwenyezi Mungu. Waqad warada anna abwaba samai wa abwaba aljannati tuftahu kulluha fi Ramadhan, imekuja kwamba milango ya mbingu na ya pepo hufunguliwa yote katika Ramadhani. Watughlaqu abwabu niran, na hufungwa milango ya moto. Watuqayyadu maradatu shayatin, hufungwa hawa mashaitani waovu. Wayudhhabu bihim ila albihari, na hupelekwa huko kwenye bahari maji makubwa. Kai la yufsidu ala almuslimina siyamahum wa qiyamahum, ili wasije wakaharibu saumu za Waislamu na kisimamo chao cha usiku. Wamefungwa, lakini hali ni hiyo ndio tunaiona. Wayunadi munadin kula lailatin min Ramadhan, anatangaza mwenye kutangaza kila usiku ndani ya mwezi wa Ramadhan, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. Watoto hao shetani wamemshinda, hawasikii watoto hao. Fahamu eh? Hebu wafukuzeni watoto hao. Ananadi mwenye kunadi kila usiku ndani ya usiku wa Ramadhani, mwenye kutaka khairi wewe elekea katika khairi, mwenye kutaka shari Wa ya baghi shari, na wewe mwenye kutaka shari, aqsir, fupilizika, achana na shari. Zikimalizika idara sasa hivi utakuta hawapo tena, washenda zao. Wa warada, pia imekuja katika hadithi aidan vile vile, anna man taqarraba ila Allah ta'ala fi ramadhana bifaridhatin adalat lahu 70 faridatan fi ghairihi. Imekuja katika hadithi, yoyote aliyejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kufanya jambo la khairi ndani ya Ramadhani kwa jambo la faradhi, swala hizi, sadaka hizi za zaka, adalat lahu 70, hilo jambo la faradhi hulingana kwake yeye kama ni faradhi 70 katika miezi mingine. Waman taqarraba fihi binafilatin, aliyejikurubisha kwa jambo la sunna ndani ya Ramadhani, kwa unaongeza kusali sana, unatoa sadaka za sunna kwa wingi sana, unasoma Qur'ani sana, adalat lahu faridatan yuaddiha fi ghairihi, hulingana kama kwamba amefanya faradhi aliyotekeleza katika miezi mingine. Swala yake ya sunna ndani ya Ramadhani kama swala ya faradhi katika siku za kawaida. Fanawafilu Ramadhan bimanzilati alfaraidhi fi ghairihi min ashhuri, basi hizi sunna za Ramadhani, sunna zinazofanywa ndani ya Ramadhani, bimanzilati alfaraidhi, ziko katika daraja za faradhi, fi ghairihi, katika miezi mingine, min ashhuri, katika miezi mingine, min haythu thawabu, katika sifa ya thawabu. Wa faraidhuhu, na sasa faradhi za ndani ya Ramadhani, mudhaafatun ala alfaraidhi fi ghairihi ila 70 dhifan, huongezwa juu ya faradhi za miezi mingine, juu ya faradhi za mwezi uliokuwa Ramadhani kwa nyongeza 70. Kama kwamba wewe umeswali sala dhuhuri ya Ramadhani leo moja, kama ulioswali adhuhuri 70 miezi mingine. Waqala alayhi salatu wasalam, man sama ramadhana wa qamahu imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyefunga Ramadhani na akasimama kwa ajili ya kuamini na kutaka thawabu, msamehewa huyo dhambi zake zilizotangulia. Qultu, al-Imam Haddad anasema rahimahullah, nimesema wal imanu, nini hii imani alitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa, imana wa ihtisaban, wa tasdiqu bi wa'dillahi, ni kusadikisha ule waadi wa Mwenyezi Mungu, agizo la Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema kiaga cha Mwenyezi Mungu. Wal ihtisabu, ihtisabu nini? Huwa al-ikhlasu lillahi, ni kumtakasia Mwenyezi Mungu, kufanya amal kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio lengo jingine. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Waliswaimi adabun la yakmulu siyamuhu illa biha, inayo ana huyu mwenye kufunga adabu hazikamiliki adabu hiyo, haikamiliki somo yake ila kwa kuja na adabu kama hizo. Famin ahamiha, katika zilikuwa muhimu, an yahfadha lisanahu anil kadhibi wal ghiba wa anil khawdi fima la yanihi, ahifadhi ulimi wake na kusema uongo na kusengenya na kuzama katika mambo yasiyomhusu, mambo ya batili, akawa anapoteza wakati anazungumza mambo ya upuzi, zungumza mpira, watu wanazungumza mambo ya siasa, wanazungumza mambo ambayo yakupotezea wakati tu wewe. Wayahfadhu ainahu, ahifadhi macho yake, wa udhunahu, na hifadhi sikio lake, ani nadhari walistimai ila ma la yahillu lahu, na kuangalia lile jicho na kusikiliza kwa hilo sikio kwa jambo ambalo si halali kwake kusikia wala kuona. Wa ila ma yuaddu fudhulan fi haki, na yale ambayo huhesabiwa kama ni fudhuli, ni upuzi katika haki yake. Kila mtu ana haki yake na daraja yake. Watu wengine unaweza kuwa kwa mtu huyu ni upuzi, wa mtu mwingine kwake si upuzi. Wakadhalika yahfadhu batnahu, pia vile vile ahifadhi tumbo lake, antanawuli alharami wa shubha, kuchukua likapata tumbo lake jambo la haramu na shubha, ajiepushe sana. Wa khususan, na hasa hasa inda aliftari, wakati wa kufungua kinywa, wakati wa kufungua kinywa pale, hasa hasa pale kile cha mwanzo cha mdomoni, achunge sana kile. Yajitahidu jiddan, ajitahidi sana, alla yuftira illa ala alhalali, asifungue kinywa ila kwa kitu kilichokuwa halali. Waqala baadhu salaf wamesema rahimahumullah, idha sumta fanzur ila ayi shay'in tuftir, ukifunga angalia jua kitu gani utafungua. Wa inda man tuftir, na kwa nani wewe unakwenda kufungua, umealikwa. Isharatan, hali ya kuashiria, ila alhathi ala taharri, hii ni ishara ya kuhimiza Juu ya kujipotelea, maana yake kujitahidi, wal ihtiyati, na kutoka shakani, fima yuftiru alayhi, kwa kile ambacho yeye atafungua kinywa, atafungua kitu kama hicho. Wakadhalika yahfadhu swaimu jamia jawarihahu an mulabasati al-athami, pia ahifadhi mwenye kufunga viungo vyake vyote na kuvaana na madhambi. Thumma anil fudhuli, kisha na mambo ya upuzi nasokuwa na maana, nasokuwa na faida. Fabidhalika, kwa sababu hiyo, yatimu saumuhu wa yasku, saumu yake itatimia iwe safi, wa yasku, na kutakasika. Wa kam min saimin, wangapi katika wenye kufunga wengi, manake yut'ibu nafsahu, mtu anaipa tabu nafsi yake, biljui wal atashi, kwa njaa na kiu. Wa yursilu jawarihahu fil maasi, anaviachia viungo vyake kufanya maasi. Fayafsudu bidhalika saumuhu, ikaharibika kwa sababu mambo hayo saumu yake, yeye hana habari. Wayudhayyau bidhalika taabahu, na anapoteza kwa hivyo taabu yake ya kufunga ile, kukaa na njaa na kiu. Kama qala alayhi salatu wasalam, kama alivyosema Mtume sallam, kama min saimin, wangapi kwenye kufunga, manake wengi. Laisa lahu min siyamihi illa juu wal atashi, hapakuwa katika saumu yake ila ni njaa na kiu. Nasallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na majangayo. Maana mtu anaona ndo kwamba ndo anapata thawabu, ndo anajigamba mwenyewe, kumbe hana kitu. Wa tarkul maasi wajibun ala dawami ala saimi wa ala almuftiri, kuacha maasi ni wajibu tena kwa kudumu kwa mwenye kufunga na asiyefunga. Ghaira anna saima aula bitahafudhi, isipokuwa kwamba huyu aliyefunga kwake ni bora zaidi kujihifadhi. Wa huwa alaihi, na juu yake aujaba, ndio imekuwa wajibu zaidi, wa akadu, na ndiyo imekuwa ina mkazo zaidi. Fafham, fahamu ibara hiyo. Qala alayhi salatu wasalam, as-sawmu junna fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuq wala yajhal. Saumu hii ni kinga, ni ngome inamzuia mtu asiingie ndani ya madhambi. Maanake madhambi, hii saumu hii ni kama ngao. Madhambi wewe usifikirie. Kama mtu ukatumia ngao, silaha isimfikie katika mwili wake. Sasa ukifunga yale maasi yale yanakuwa ni kinga, hii saumu ni kinga yako. Sasa ikiwa utaifanya itatoboka toboka, basi silaha zitakuingia ile ngao yako. Basi na hii saumu ukiiwacha kwa kufanya mambo ambayo yalokatazwa, basi hii ngao hii itakuwa inatobotobo, yale madhara yatakufika, ile saumu tena haina maana. Fala yarfuth, basi asiseme maneno yaliokuwa machafu, wala yafsuk, wala asifanye ufasiki, kufanya vitendo vibaya, wala yajhal, wala asifanye mambo ya kijinga. Fa in imru'un shatamahu au qatalahu falyakul inni saim, akitokea mtu akamtukana au akampiga, atakupigana naye akampiga, basi mwambie mimi nimefunga, nimefunga bwana, sitaki kufanya mambo ya kijinga, wala itakuwa kwamba ndo anafanya ria. Alhadith wa min adabi saim. Naam, nafikiri hapa kituo kizuri hichi, tutakomea hapa. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.